Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi kataba albaqaa ala nafsi wa qaddara alfanaa ala khalqi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu Islam, la mwanzo kabisa ni kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala ambaye bado katuachia neema hii ya uhai, pumzi zetu zinakwenda vizuri, walillahi alhamdu. Tuna haki ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hilo. Watukufu Islam, tungeliomba tukalipa umuhimu hilo tunaloendelea nalo, lakini na hili tukalipa umuhimu wa kwanza. Watukufu Islam, dhahiri ya lililotukusanya hapa ni msiba wa kuondokewa na Muislamu mwenzetu, sawa akiwa ni mtoto kwetu, ima kaka, ima ni ndugu, ima babu. Picha inajisoma hivyo. Lau ingelikuwa tunayo harusi hapa mtaani, sidhani kwamba tungelikuwa tuna wingi kama huu, na hata ingelikuwa pana mkutano hapa, basi wengine wangelidharau kwa kusema kwamba huo ni mkutano wa kina fulani na sisi tunasubiri wa kwetu. Lakini kwa bahati hili lililotukusanya hapa linatuhusu sote, pasina kujali itikadi hata za vyama au misimamo fulani. Watukufu wa Islam, kifo ni moja miongoni mwa mawaidha makubwa kwa mtu mwenye akili, kwa sababu inalazim juu ya mtu mwenye akili kukumbuka kifo tena mara baada ya mara. Kwanza, Allahu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kasema kwamba kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi kuna siku itaonja kifo, kwa maana itadhalilika kupitia kifo. Na hili tumelishuhudia pia kwa leo hii na siku zote. Siku hizi tunayo maziko, kama hukwenda iwe hukwenda tu, lakini takribani mazingira yetu ya karibu, maziko si kitu tunu wala si kitu cha kusubiri, kipo kila siku. Sasa watukufu wa Islam, kifo tukijue kwamba hakina huruma, kwamba kwenye suali la kifo hakuna msamaha, kwamba labda wewe kwa udogo uliokuwa nao labda kidogo usubirishwe mpaka ufikie ujana, au kwa ujana uliokuwa nao kwamba usubiriwe mpaka ufikie utu uzima, au kwa cheo ulichokuwa nacho upewe muda kidogo upandie cheo cha juu. Hakuna hilo juu ya kifo, kwa sababu kifo hakina macho. Kwa hiyo hakimjui mdogo wala mkubwa, hakimjui Muislamu wala kafiri, wala mwanamme wala mwanamke. Kadhalika kifo hakimtambui muungwana wala mtumwa, wala kifo hakimtambui kikamhurumia hata yule rais wa nchi ima mfalme wa nchi. Bali kifo la yukhbiruka biqurbihi, hakikupi taarifa kwa kukurubia kwake, wala bimajiihi, wala kwa kuja kwake. Hii ni kuonesha kwamba kama kuna uadui, basi adui mwingine ni kifo, kwa sababu hakina huruma wala hakina msamaha wala hakina urafiki. Watukufu wa Islam, hiki kifo kilichomfika ndugu yetu huyu si kwamba kimekuwa kwa bahati mbaya, labda kimetumwa kiende kwa fulani kikakosea njia na kikaingia mahali sipo. Haya ndiyo makusudio yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, inna dunya khuliqat lakum, dunia nyinyi watu imeumbwa kwenu muwepo, Mulime, yani mufanye amali nyingi kwa ajili ya akhira, lakini wa antum khuliqtum lil akhira, mutambue hasa kwamba nyinyi mumeumbwa kwa ajili ya akhira, hapa sio kwenu. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, limithli hadha falnaidu, kwa mfano wa hili lililomfikilia mwenzetu hapa tujiandalie nalo, na hakuna ujanja wa kukwepa kifo, hakuna ujanja huo. Ainama takunu yudrikumul maut, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema popote mtakapokuwepo kifo kitawafikeni. Kula dawa hizo kali zao kazitafute India au nchi nyingine, lakini mbele ya kifo hicho si chochote si lolote. Utakuwa na dawa zako na muda ukifika utakwenda. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tunasema kwa mukhtasari kwamba tujiandalie kifo, na kifo unakiandaa mwenyewe. Ikiwa unapenda ufe kwa kifo kizuri, Mungu atakuafikisha hivyo, kwa sababu utajitahidi kufanya mali njema. Na ikiwa hujalipenda hilo, basi utatayarisha kifo kibaya, kwa sababu itakuwa ni chaguo lako. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba watu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye mwenyewe atakataa. Masahaba akamuuliza Mtume, hivyo kuna mtu atakataa mazuri ya pepo? Mtume akasema ndiyo, atakayenitii mimi huyu ndiye ambaye ataingia peponi, na yule atakayeniasi huyu ndiye ambaye kakataa mwenyewe. Ndugu zanguni katika imani, tunamalizia nasaha zetu hizi, mawaidha hasa ni hiki kifo. Si vyema tunapokuwepo sehemu kama hizi mtu kucheka meno yakaonekana. Ni kipi kinakupa kucheka wewe wakati mauti yako njiani? Leo nampeleka huyu, kuna siku ya karibu itakuwa ni zamu yako. Tabia hii ambayo sio nzuri na sio inayotakikana, tunatakikana Waislamu tuiache, kwamba tuko mazingira kama haya alafu wewe unacheka, unathubutu kufanya maskhara, uhesabiwe una mazingatio gani, una akili kiasi gani? Tuonyeshe kwamba tumepatwa na huzuni, na ikiwa hilo ndilo, basi huzuni hii tukistahamili itasababisha sisi tupate pepo siku ya Kiyama. Kwa nini tuseme hivyo? Allahu subhanahu wa ta'ala amesema katika hadithi al-Qudusi, ma li abdi al-mu'min indi jazaa'un, hakuna kwa mja wangu mu'mini kwangu mimi malipo, idha qabadtu safiyahu min ahli al-ardhi, pale ambapo nitamuondosha yule ampendaye katika watu wa duniani, thumma ihtasabahu, kisha akamstahamilia kwa kutarajia thawabu za akhira, illa aljanna, isipokuwa ni pepo. Kwa hiyo pale ambapo tunapatwa na misiba kama hii na mingine inakuja, ni haki yetu kustahamili, kusubiri na kusema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siyo haki yetu kutuhumiana, siyo haki yetu kuombeana dua, sijui kutiliana ubani. Haya atakuwa ni mambo ya ujinga ambayo yamepitwa na wakati, bali ni mahali petu kustahamili, na tukistahamili kikweli kweli, basi tutakuwa tumefanikiwa, kwa sababu mwisho wa matokeo Allahu subhanahu wa ta'ala ni kwenda kutulipa pepo. Tumalizie la mwisho watukufu Islam, kwa sababu mengine tutasema kule, mengine tutasema kaburini, mengine inshallah tutakuja kusema baada ya swala ya Ijumaa. Watukufu Islam, baada ya mwanadamu kuondoka duniani, si kwamba anakwenda kupumzika, wala hayajaisha, anayaendea makubwa zaidi kuliko aliyotokana nayo. Kwa maana mwanadamu baada ya kuzikwa, baada ya kuingizwa kaburini mle na watu wakamfukia, yani wakamzika, wakawa wanarudi, basi muda mdogo tu humfika yeye kule kaburini aliko malaika wawili, mmoja anaitwa Munkar, mwingine anaitwa Nakir. Na malaika hawa mmoja anakuwa kabeba nyundo kubwa sana. Nyundo hiyo ni ya kumpiga maiti sehemu hizi za kichwa, iwe kwa upande huu au huu, kama atashindwa kujibu masala Nyundo ambayo kila kitu mlio wake kitausikia isipokuwa watu na binadamu na majini, lakini wale kuku pia watausikia. Nyundo hiyo atapigwa, ambayo kama itapigwa hii ardhi itatoka maji na itakatika vipande vipande. Nyundo hiyo imebebwa kuja kuulizwa wewe kama ni maiti mtarajiwa au yule aliyekuwa ni maiti hasa, pindipo utakuwa umeshindwa kujibu maswala yale. Swali la mwanzo utaulizwa wewe, man rabbuka, Mola wako ni nani? Kama ulikuwa huyu Mungu unamtaka, si Mungu wa kumchezea tu au si Mungu wa kumtaja kwa jina tu, kwamba pale anapotajwa Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, ulitambua hili kwamba mie mdogo niitikie amri ya mkubwa, hukwenda. Sasa ikiwa walillahi alhamdu umejielewa, ulikuwa ukiishi kama anavyotaka Mungu, kama ni Muislamu, Mungu atakujalia kuweza kujibu majibu yale. Wakati wa hofu wale malaika watakuja wakali, na hiyo nyundo ndo utakuwa unaiona mwenyewe, ambapo juu ni udongo, chini ni udongo, kuliani na kushotoni ni udongo. Hiyo ni nyumba yako. Ima itakuwa ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, ima nyumba hiyo itakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Swali la kwanza linakuja, man rabbuka, kwa maiti huyu na wengine, lakini na sisi watarajiwa kesho. Ikiwa ulikuwa ni mu'min, unaishi vizuri kama ni Muislamu, Mungu atakujalia ujibu kwa kusema Allahu Rabbi, Allahu ndiye Mola wangu. Hilo itakuwa umepita. Utaulizwa swali la pili, utaulizwa swali la pili, wama dinuka, dini yako ni ipi? Kama ilikuwa hii dini unaitaka hii, si dini ya kutaja tu, dini yangu ya Kiislamu, mimi Muislamu. Mungu atakuwafikisha kujibu kwa wepesi kabisa kwamba Alislamu dini, Uislamu ndiyo dini yangu. Litabakia swali la tatu, utaulizwa madha taqulu fi rajuli alladhi buitha fikum, unasemaje kuhusiana na yule mtu ambaye kaletwa kwenu? Mungu atakuafikisha kwa wepesi, utasema kwamba huwa Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie majibu yetu yawe ni mepesi mfano huu. Sasa baada ya hapo itatoka sauti kubwa mbinguni, sadaka abdi, huyo mja wangu kasema kweli. Malaika watamuuliza, lima arafta hadha, kwa nini umeweza kuyajibu haya? Atasema qaraatu kitab Allah, mimi nimesoma Qur'ani, matni, tafsiri, majibu ndiko nilikoyapata. Sikilizeni iliyojibu, nimesoma kitabu cha Mungu, sio nimesikiliza au nyumbani kwangu kulikuwa kuna msafu, bali niliishi kama mwanadamu. Kwa hiyo nimesoma kitabu cha Mungu, ndiko majibu nilikoyapata. Jiulize wewe, ni siku ngapi umesoma Qur'an? Yawezekana Ramadhani imeisha, ule msafu hukugusa, uliuona tu nyumbani. Yawezekana Ramadhani iliisha, kitabu chako ilikuwa ni simu, kuangalia nyimbo hii na hii, hii na hii, ukadownload ile uipendayo, kama kwamba upo huru hapa, kazi yako iwe ni kucheza tu. Sasa waambieni wasogee huku hao. Sasa baada ya hapo wataambiwa malaika, itanueni kabri yake mapana na marefu, upeo wa jicho, mumtandikie matandiko ya peponi, mumvishe nguo za peponi, mfungulieni milango ya peponi, aipate harfu yake na asikie sauti za wanawake wa peponi. Huyu ni maiti mwema ambaye kaishi duniani kwa kujitambua. Sasa hajakaa muda mrefu, atamuona mtu mzuri wa sura, mwenye nguo nyeupe, mwenye furaha, ananukia. Yule maiti atamuuliza, ni nani wewe? Na kuona kama uso wako ni uso wa mtu wa kheri. Yule mtu atamwambia yule maiti, ana amaluka salih, mimi ndiyo amali zako njema, mimi ndiyo sala yako, mimi ndiyo funga yako, mimi ndiyo zaka yako, mimi ndiyo hija yako, mimi ndiyo sadaka yako, mimi ndiyo kuamrisha kwako mema, mimi ndiyo kukataza kwako mabaya, Mimi ndiyo kuuzuia ulimi wako kutokana na kusengenya. Atazitaja zile amali, hatimaye Mungu leo kaniumba ni kiumbe, mimi ni rafiki kwako. Yule maiti atajisahau kwa uzuri wa rafiki yule, atamwambia Mungu, ya Rabbi aqimis saa, e Mola simamisha kiyama, haina haja tena kukaa huku. Huyu ni mtu mwema, tunaweka hapo, tunamalizia. Lakini kama ni mtu mbaya uliyeishi hapa duniani, huna lolote unalolitaka la Mungu, dhidi ya kutumia neema za Mungu bure, hata uisikia dhana huna habari nayo, hata uambiwe mawaidha huna habari nayo, unaacha pale pale, una yako tu. Ukiulizwa swali la kwanza, man rabbuka, mtu huyu atasema ha ha. Ataulizwa swali la pili, wama dinuka, atasema ha ha, inni samitu nnasa yakulu ha ha. Atasema hivyo kama bubu mpumbavu, kwa sababu ukiwa mjinga utaingia kaburini hivyo hivyo hujui, na utafufuliwa hivyo hivyo hujui, usije ukasema kwamba kuna mabadiliko. Sasa ataulizwa swali la tatu, unasemaje juu ya yule mtu aliyeletwa kwenu? Atasema inni samitu nnasa yakulu ha ha. Atapigwa nyundo moja ya kichwa, atakwenda chini kwa chini, ardhi inawaka moto, halafu ataletwa juu, ataambiwa haya ni majaribio, lakini mchezo kamili unakuja. Habithi mkubwa, ulikuwa ukitumia neema za Mungu bure bure, hata inasoma adhana we hujali Mungu wako mpaka Ramadhani, mtume wako humtambui mpaka mfungo sita. Hapa pote hapa huna unalolifanya, lakini hajaisha. Si muda mrefu atamuona mtu mweusi mwenye uso wa hasira, mwenye kunuka na nguo nyeusi sana. Atamuuliza yule maiti, ni nani we? Naona kama umekuja kwa shari. Atasema ndiyo. Furahi kwa atakao kuhuzunisha, habithi mkubwa. Mimi ndiye amali zako mbaya, mimi ndiyo zina yako, mimi ndiyo kuacha swala kwako, mimi ndiyo ile kibri chako. Adhana inasomwa, we ulijiona mkubwa kuliko Mungu. Shaitani anayekiri mimi ni mkosa na hili ninalosema ni haki, kenda mbio, we ulikaa kama jiwe, ulikuwa hutaki lolote, vikao vyako vyote vya shari, mipira, mabao na vitu vingine, drafti, hivyo ndivyo vikao vyako. Hukukaa hata siku moja msikitini. Mendo kile kikao chako cha bao, mendo ule muda uliokuwa ukuipoteza kwenye mpira, mimi ndo ule muda wako uliokuwa ukipoteza kwenye ramli, mimi ndo ule muda wako uliokuwa ukikaa kwenye kijiwe mpaka saa 6 za usiku, mimi ndiye kutokutoa kwako zaka, mimi ndiye yule ambaye umezuia kwenda hija, mimi ndiye yule ambaye umezuia sadaka na umezuia zaka, mimi ndiye ile zina yako, mimi ndiye ile fitina yako, mimi ndiye ile kujitia mikojo kwako. Atajitaja yule mtu muovu, leo ndio nimekuwa rafiki yako na sikuachi mpaka siku ya Kiyama. Baada ya hapo majibu kuwa mabaya, na huku amepigwa nyundo, itatoka sauti juu, kadhaba abdi, huyo mja wangu kakasema uongo. Iambieni ardhi imbane, ubavu huje kulia huje shoto, ulimi utoke kwa mgongoni. Mtandikieni matandiko ya motoni, mvisheni mavazi ya watu wa motoni, mfungulieni milango ya motoni aisikie harufu na sumu zake. Huku watu hawajui kinaendelea, kumbe wewe umeishi kama ni asi. Wewe na mnyama hapa kuwepo tofauti kubwa. Kulikuwa kuna wakati mnafanana, hukujua nini kinatakikana kwako, pamoja na akili uliyokuwa nayo Mungu akakutofautisha na mnyama, lakini hukuweza kuitumia akili hii. Uliona kama umefika kwamba hapa ni hapa tu, hakuna kufufuliwa. Haya ndiyo atakayompata mtu kaburini. Sasa ndugu zanguni katika imani, tunasema al-amalu qarinun la yustata'u firaquhu, amali ni rafiki asiyewezekana kumwacha. Tufanyeni amali njema. Unapoambiwa swali, ndugu yangu, usitafute mahali kusengenya, utakuwa unamkosha yule aliyekuambia na unazidi kujichukulia zigo. Mtu mzuri mwenye akili ni yule anayeambiwa umekosea na akauliza wapi na akakubali kuwa akakosea akajirekebisha. Mtu asiyeakili ni yule ambaye hata ambiwe huu ujiti Basi anasema hicho kidole, huu msumari, anasema huu jiti. Kwa maana hata akumbushwe hakumbushiki, akili yake haifanyi kazi. Ndugu zanguni katika imani, tunayo haki sisi, ikiwa mtu ni tayari kuswala, hataki kuswali, kuto kumswalia bila ya kuwakataza wengine, kwa sababu mtu asiyeswali, ukirudi kwenye madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal na maimamu wengine, wanasema mtu asiyeswali si Muislamu, ni kafiri. Huyu akifa huyu asikoshwe, wala watu wasialikwe kama hivi. Kitokezee kikundi japo cha vijana wahuni tu, wakachimbe shimo, wamwangushe huko, wafukie, waliweke sawa sawa. Sisi tunaona kwamba mtu asiyeswali ni kama mtu wa kawaida. Wallahi, mtu asiyeswali si mtu wa kawaida, licha ya balaa zake, licha ya balaa anazoleta kwa wenzake, lakini ni mtu anayesababisha madhara hata katika nchi. Mvua hainyeshi inavyotakikana kwa sababu balaa imekuwa ni nyingi. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tuswalini. Wewe unamkosha mwenzako, unachimba kaburi, unakaa kitako kama hivi kwa ajili ya mwenzako, huna fikra kwamba kuna siku itakuwa ni siku yangu. Unamchukua mwenzako juu ya mabega, pia huna fikra, pengine una azma jioni ukazini, pia unakwenda kuzini. Tutakuwa na akili gani sisi ndugu zanguni? Tuswalini, tuswalini. Haya tutakwenda kuyazungumza kaburini insha Allah, mengine yale ambayo yatampata mtu kule kaburini. Hapa tumeanza kwamba tuanze kujua tu, lakini ndugu zanguni katika imani, tuswalini. Mtu asiyeswali yuko kwenye utata wa midomo ya wanazuoni, kwa sababu ndugu zetu sisi ni wale wanaotubia wakasimamisha swala. Fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, watakapotubia watu wakasimamisha swala wakatoa zaka ni ndugu zenu. Kimaana hata kama hutoi zaka, Uislamu wako una mushkeli, huenda ikawa wewe ni kafiri. Sisi tutaona tabu kulisema hilo, lakini mamilioni ya wanazuoni weshasema mtu mwenye kuiacha swala moja kwa moja huyu ni kafiri, awe ni mama, awe ni baba, awe ni nani. Na ukirudi kwenye madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal, mke wake, ndoa ya mke wake inatenguka, ndoa inatenguka. Kama atapata tahara tatu mwanamke, hujaswali ukawa Muislamu, hakuna ndoa, unaleta watoto wa zina, na siku ya Kiyama utakwenda kujibu. Na kuonesha ubaya wa mtu asiyeswali, hata akikoga janaba lina wasiwasi kutoka, kwa sababu mtu anapoondosha hadathi kubwa huwa anania kwamba halafu aswali, awe tahara aswali. Huyu mtu asiyeswali hata akikoga na malengo mengine yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo wengine wamesema kuna wasiwasi hata hiyo janaba lake kwamba linatoka. Yawezekana hapa kama mtu aswali ilo janaba analo, rehema gani inashuka hapa kuwepo mtu mwenye janaba? Sasa ndugu zanguni katika imani, tuswalini, tuswalini. Hakuna malaika atakayekuja kushuka akakuambia ingia msikitini. Alikuweko mtu mmoja alikuwa akisubiri aje Jibrilu aje amwambie mzee fulani swali. Alikuja, lakini alikuwa ni malaika wa kifo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunasema kwa muhtasari huu, tujiandalieni na kifo, na masuala haya tutakwenda ulizwa, na hata uyahifadhi kama huishi kama ni Muislamu. Hofu ikikujilia basi wewe huna salama, na hofu inasahaulisha. Siku moja tulikuweko Kidagoni kule, kuna usiku, kuna mtoto mmoja akapigwa jiwe na mwenzake. Tukampanga vizuri kwamba kwa ilivyo lazima watu wafike Mkokotoni, na ilibidi wafike. Ukaseme nilianguka, tulikuwa tuko maulidini. Vizuri tu kuiona kofia ya polisi, anaulizwa vipi, anatetemeka, anasema nipigwa jiwe tena ni fulani. Huyo ni askari tu ambaye pengine ukimpiga ngumi atakufa. Ni kama wewe, kazaliwa na mwanamke, kazaliwa na mwanamke kama wewe, katoka kwenye mkojo wa mamake na babake kama wewe, lakini baada ya kumuona kwa vile ana kofia mkubwa, basi kasahau kila kitu. Unaonaje wewe kwenda kuulizwa kaburini uko peke yako, utajibu nini? Ndugu zanguni katika imani, tuswalini, tuswalini. Amali ya mwanzo itakayohesabiwa siku ya Kiyama ni swala. Huna swala, muflis, huna kitu. Hiyo swala umeswali itachunguzwa.
Leo wewe fikiria, umefika bandarini pale, watu wana tiketi wanachunguzwa. Huyu hana kitambulisho, tiketi anayo, kaa kando. Wewe unakwenda hivi hivi tu na mizigo yako, udhaniwe vipi? Utakamatwa. Na kama utakuwepo hapo Kenya mipakani au mipaka ya Malawi, basi huna salama, utawekwa ndani muda mrefu, kwamba utaonekana wewe ndio mzoefu wa kuiba, na huenda ikawa hata unga unao. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, muhtasari huo tunasema, tunaambizana hivi, hii ndo kupendana, sio kupendana tukasemana nje nje. Hii ndo kupendana. Mwenzako anakutakia nusra ili ufe kifo kizuri. Sote sisi ni wakosa sote, lakini mkoseaji bora ni yule anayetubia. Kwa hiyo tutubieni kwa Mola wetu. Kifo kikija ndo kimekufika, huna marekebisho tena. Watukufu Waislamu, kikawaida maiti Muislamu anapofariki kuna mambo ya lazima manne. Mwanadamu anapofariki akiwa ni Muislamu, basi kuna lazima ya mambo manne. Kwanza ni kumkosha, na ndani ya ukoshaji kutakuwa kuna kheri, kwa sababu mambo yetu sisi Waislamu, bahati nzuri au waumini, yote ni kheri. Wewe unapomkosha maiti na ukaficha aibu zake, yani siri zake, basi unasamehewa kwa mara 40 dhidi ya wengine. Lakini hata yule ambaye atamuingiza kwenye sanda kama ni wajibu wa pili, na yeye vile vile huwa ana malipo. Lakini na hata yule ambaye atamswalia ana malipo. Lakini na hata yule ambaye atachimba kaburi basi ana malipo, tena malipo endelevu, kama kwamba akamjengea nyumba na akamweka. Lakini vile vile na hata yule atakayefuata jeneza lake hadi kule kaburini, na yeye ana malipo. Ndugu zanguni katika imani, hatupasi sisi kudharau jambo la wema hata likawa kwa mtazamo wetu ni dogo, sambamba na lile la shari hata kama kwa mtazamo wetu ikawa ni dogo, kwa sababu pepo inatafuta sababu tu ili mtu aingie, kama vile ambavyo moto unatafuta sababu tu ili mtu aingie. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, aljannatu li ahadikum, pepo kwa mmoja wenu, aqrabu, iko karibu zaidi, min shiraki na alaihi, kuliko hata zile kanda za viatu vyake baina yake na mguu. Wannaru mithlahu, na moto ni mfano huo huo, unatafuta sababu tu. Kwa hiyo sisi hatupasi kudharau chochote katika wema. Mtume wetu anasema, la tahqiranna bil ma'rufi shay'a, jambo la wema lolote usilidharau. Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, ingawa kukutana na ndugu yako Muislamu kwa uso wenye bashasha ima uchangamfu. Sasa ndugu zanguni katika imani, wengi miongoni mwetu huona umuhimu zaidi ni kusubiri jeneza na kulifuata mpaka kaburini. Ni jambo zuri, haibishwi mtu kwa hilo, bali anapongezwa. Lakini kwa nini usikamilishe kwa kumwombea dua kwanza, ukapata thawabu kama ukubwa wa mlima Uhdi, ambao kama utauona huo, sidhani kwamba wewe utashindwa kumswalia maiti, kwamba watu wanamswalia wewe ukakaa pembeni pembeni kusubiri moja la kuchukua jeneza ima kufuata. Lakini kama baada ya kumswalia utalifuata jeneza lile mpaka kule kaburini na hadi kuzikwa, una qirati ya pili, nayo ukubwa wake ni sawasawa na mlima Uhdi ambao wengi wenu hamjauona, lakini inshallah Mungu ajalie mkauone iwepo siku kwa mazingatio. Ndugu zanguni katika imani, tulipe umuhimu sana swali la kumswalia maiti, kwa sababu ndiyo dua kubwa, na dua nyingine ni pale tutakapokuwepo anazikwa pale, Tukawa tunasema Allahumma thabitihu bilqauli thabiti, na dua nyingine utakazoziomba pale, lakini ya wajibu kabisa ni hii ya kwenye swala, na ile ni miongoni mwa mahimizo vile vile ni sunna kwamba tumuombee dua pale. Hayo inshallah yatakuwa ni ya kule, lakini tujue kwamba tunapolichukua jeneza tukawa tumeliweka juu ya mabega, basi huwa linapiga makelele hilo. Kama ni maiti mwema linasema haraka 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 haraka, nipelekeni, mnanichelewesha nini? Ili maiti akaone mazuri aliyojiandalia. Lakini kama maiti ni mbaya, huwa linapiga makelele hilo, yani maiti anapiga makelele, mmenitanguliza wapi, mnanipeleka? Na tusije tukadhani ndugu zanguni katika imani, kwa kuwa mtu kafa kijana kijana tena ndo hawezi kwenda motoni. Upe uwezekano, kwa sababu daftari la amali linafunguliwa tokea unapofika miaka 15, unaandikiwa mema na mabaya. Sasa itategemea ndani ya miaka hiyo umefanya nini, lakini matarajio ukiwa umefanya kheri imeitangulia shari na muda ukawa mfupi, hutarajiwa sana kwamba atakuwa ni mtu mwema. Na hili ndilo la kuliomba na kuwaombea wenzetu, tukitangulia kujiombea sisi. Lakini si hivyo tu, yawezekana mtu mwenye kuishi umri mrefu akawa kahodhi makubwa, kwa sababu tuba, Mtume amesema pongezi liman tala umruhu, kwa yule ambaye umri wake, liman tala umruhu, kwa yule ambaye umri wake umekuwa ni mrefu, lakini wa hasuna amaluhu, na amali zake zikawa ni nzuri. Kinyume chake ni hasara, mtu mpevu ana miaka mingi, lakini amali zake ni mbaya, hata kuswali haswali. Ramadhani hadi Ramadhani ndo anatambulikana, kumbe na yule ni Muislamu, lakini hapa pote hapa yupo tu anaishi avitakavyo. Kwa hiyo tuba, Mtume anasema pongezi liman tala umruhu, kwa yule ambaye umri wake utakuwa ni mrefu, lakini wahasuna amaluhu, na amali zake zikawa ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu ni vijana, vyovyote mtakavyojiona nyinyi kwa upande wa mauti hamna kipaumbele. Acheni kushabikia upuuzi wa kucheza mabao, wa kucheza karata. Na kwanza ujue unapoambiwa jambo hili ni haramu, Mungu kakataza, linapoteza wakati, litakupeleka pabaya, ukajifanya hamnazo, kama ushindani, una kibri. Na ikiwa una maradhi haya, linalotarajiwa ni kwenda kukaa milele motoni. Kwa hiyo tujipekue vizuri ndugu zanguni, unapoambiwa hili silo, Mungu hataki, kubali, wala usijiangalie wewe ni nani, wakati ni haki, hata kama inatokana na mdogo, watu wanamchukia, kubali hilo. Na kama ni batili, rejeza, hata kama wakubwa ndio waliosema, wana madaraka, lakini Mungu halitaki, kataa hilo. Hii ndiyo sera ya Uislamu. Usijiangalie mimi nitafanya nini, maana mtu anaweza kujiuliza, nisipocheza mpira, nisipocheza bao, nisipocheza karata nitafanya nini? We mgonjwa, hujui cha kukifanya. Mauti yakiwa yako nyuma yako, hujui cha kukifanya, kwamba unahisi ukiacha kucheza karata ufanye nini? Takuwa ni maajabu makubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tusije tukadhania mauti yanaangalia watu wazima tu wakubwa. Wako wakubwa, lakini wapo hai, wazima wa afya, lakini wadogo tena wengine wamekufa wakiwa tumboni. Kwa hiyo fikiria, nadhanishia leo hii ni mimi, lakini wiki ijayo au jioni yake ni mimi, kwa sababu kuna watu tele wamepeleka maiti kaburini, wamerudi na maiti. Ishatokezea sana hivyo. Hata kule Pemba nimeambiwa hata mwezi haujatimu, jeneza limepelekwa na maiti, limerudi na maiti kwa kwenda kukoshwa. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tufanye amali njema, tufanye amali njema. Kifo na amali si kama baba na pesa. Kifo na amali sio kama baba na pesa. Baba akifa unapata pesa, ukifa amali huna, utakuwa unafanya nini? Tuacheni mchezo, tufanye ibada. Sisi ni maiti wa sasa na wa halafu, wala huna ujanja wa kukwepa hivyo. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, na kila mtu angalie vizuri kama kesho ndiyo tangazo lake la kifo itakuwa nini kakitanguliza. Anatarajia ahuwa khairun am shar, Yatakuwa ni wa kheri au ni wa shari. Watukufu Islam, tufanyeni amali njema, tufanyeni amali njema, lakini tunakariri na tunamalizia kwamba tuwe tuna umuhimu wa kumswalia maiti ili tupate kirati moja, lakini na pale janaiza linatolewa tupate kirati nyingine. Na hii ni haki yako wewe Muislamu. Muislamu kwa Muislamu mwenzake ana haki tano ama sita, lakini moja ya haki hizo akiumwa kwenda kumuona, lakini pia haki nyingine ya kifa ufuate jeneza lake. Dharura zipo, lakini isiwe ndo siku zote wewe si mtu wa kufuata jeneza, utakuwa unafanya sehemu ya makosa. Kwa hiyo hatuna haja ya kurefusha sana, kwa vile tumetanguliza na tunasema, na inshallah tutasema tena. Haya tunapenda yatosheleze, lakini tujue kwamba sisi ni maiti watarajiwa. Na la mwisho zaidi, pale ambapo tunaichukua janaeza hii janaeza tunapoichukua, basi tusipitishe matumboni, tusipange swafu. Mtindo huu sio. Janaeza inainuliwa juu, ikitoka tu inainuliwa juu, tena twende nayo haraka, sio mbio, haraka. Mwenye jasho la karibu limtoke. Tuachaneni na tabia za kurithi mila za wengine. Janaeza liinuliwe juu, hapana suna ya kuligusa janaeza, hakuna suna ya kuligusa janaeza. Suna ni kuchukuliwa na kulifuata, na inajuzu kukaa mbele ya janaeza, Mtume kakaa hivyo, na inajuzu kukaa nyuma ya janaeza, Mtume kafanya hivyo na maswahaba wake. Lakini pia inajuzu kukaa pembeni na pembeni kama njia ni nyembamba, muda wa kuwa unaliona uko mbele unalifuata, na uko nyuma hata kama hulioni pia unalifuata. Kwa hiyo hakuna sunna ya kugusa kwamba ndo nawe uguse nawe uguse. Haya mengine sio kabisa. Tunafahamiana jamani? Lakini la mwisho tena, muda wetu wa kukutana ndio kama huu. Kuna mtindo ambao unazoeleka na unaonekana kama ni sheria na ni ndivyo. Tabia ya kufariki maiti, halafu uko mbele tukasema tuna 40, halafu siku ile ya kuamkia hiyo 40 wenyewe tukacheza dhikri. Hukatazi kumdhikiri Mungu, lakini ufuate utaratibu. Jambo hili tunasema, na leo labda ni mara ya pili kwa hapa, hakuna sunna, tusizushe uzushi utakaokuja kutudhuru kwamba kesho tuna dua ya kumwombea maiti halafu usiku tukakusanyana kumdhikiri Mungu au kumsifu Mtume. Tutafute siku nyingine, tusioanishe na tukio hili. Hili tunamshuhudiza Mungu kwamba tumesema, kwa sababu sisi tutakufa. Sasa inaweza kuja kusemwa hili ni mdogo wetu, kaonekana walikuwepo fulani na fulani hawakulisema. Si kwamba tunasema kwa kuwa ni wakubwa, tunasema kwamba ni haki. Tunasema kwamba hii ndiyo ni haki na mwelekeo, tusizushe kitu. Swali la 40 hili lina ikhtilafu, lakini kwa vile kusudio ni dua, ombeni dua, lakini kuhusisha na 40 si vyema. Ombeni siku mnayoamua tu, ikiwa imepita haijapita, lakini angalieni unaposoma 40, yani dua ile, thawabu zile ni sawasawa na kumpa mtu chakula akashiba siku ile, umepata thawabu za kifungu kimoja kisichoendelea, lakini ni kheri. Lakini kama mtakusanya zile gharama mlizokuwa mufanyie dua ya kupika ubwabwa au vyengine, halafu mkamfikiria tumfanyie nini maiti, na bora ulizia, usifanye tu kwa kurupuka, ulizia tufanye nini, basi itakuwa mmefanya sadakatun jaria itakayoendelea muda mrefu kumnufaisha yule maiti. Hatusemi muache dua ile moja kwa moja kwa 40, kwa sababu mtu anaweza kuitwa cheche. Hawako watu wanaitwa cheche? Je, wanyama wale? Au ni jina tu nimekosea utaratibu? Punda, punda hakuna. Nitajieni na majina mengine mabaya. Rodo ndo jina zuri hilo. Hata kusema mbele ya zako mimi Rodo, wakuone vipi? Je, ana mdomo ule mrefu wa rodo? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ile ni dua.
Wazee huko sijui wameita gani kwa jina gani 40, huenda ikawa wamekosea itikadi, lakini sisi tutafanya kama ni dua, lakini bora zaidi tufanye lile linaloendelea kheri yake. Tunafahamiana jamani? Hao wenzetu maswahaba walisoma na hadithi zikatufikia kupitia vikao hivi hivi ambavyo Mtume siku ile kasema lile, siku ile kasema lile, kwa sababu si kwamba kila kitu utasoma kikiwa ndani ya kitabu. Kama kwa kutegemea hivyo maswahaba asingelihifadhi hata hadithi moja wengine, na amehifadhi nyingi pasina kuandika, baadaye ndo zikaja zikaandikwa kidogo kidogo. Kwa hiyo watukufu Islamu, hivi sasa ni muda wa kumwombea dua mwenzetu huu tukamstiri ili tupate kuelekea misikitini. Wale watakao kuwepo hapa kabla ya hili tukio niliazimia leo kuja kuswali Ijumaa hapa, wale wa mbali kila mmoja na dhamana yake, hatumwambii lazima aswali hapa, huko atasikia atakaosema, na inshallah na hapa akiswali atasikia. Kwa hiyo hivi sasa tena tumswalie tukamhifadhi. Mungu alijalie kabri lake liwe ni kiwanja cha pepo na lisiwe ni kiwanja cha moto. Kwa hiyo yule wali husika basi apite mbele hapa aje amswalie maiti wake. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.